Wakati naitazama ile mechi, kuna maswali mengi sana ambayo nilibaki nayo kuliko majibu.
Mm. Mm.
Nini hatma ya England? Kwa sababu ni kweli kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi, hususan kilichotoka kushinda, lakini kwa series yake ya upataji wa matokeo na namna timu inavyocheza kunahitajika mabadiliko ya haraka kwenye timu yao ili iweze kufanya vizuri kwenye michuano ijayo hususan ya kombe la dunia.
Mm.
Nazungumza hivi kwa sababu ukiachana na nafasi ambayo Levi Colwill alireceive mpira kwa mkono akamsetia Jude Bellingham, hakuna nafasi nyingine yoyote ya maana ambayo England waliitengeneza kwenye kipindi kile cha pili ambayo ungeweza kusema
Na huwezi amini, na bado walilaumu hiyo. Hata baada ya mechi Thomas Tuchel amelalamika pamoja na Harry Kane akilalamikia hiyo, akisema haikuwa.
ilikuwa ni mkono ule. Ilikuwa ni mkono. Na niliona kabisa wanataka kumpiga tatu malogo wa jana, lakini haikuwa sahihi sana kuweza kuendelea kugombeza kwa sababu changamoto mpaka kipindi cha kwanza tu kinaisha.
Mm.
England tangu mwaka 2013 wanapigwa mashuti 6 yaliyolenga golini kwao. What is the message? Ni namna ambavyo Senegal walikuwa bora kwenye kulitafuta goli la England na ilikuwa inawezekana kupata hayo magoli, lakini pia Kyle Walker performance ya kawaida mno. Myles Lewis-Skelly nimekuwa nikimwimba hapa msimu mzima, jana performance mbovu kabisa. Curtis Jones performance ya hovyo. Nafikiri kama ungeniuliza mchezaji gani ambaye walau alijaribu kufanya kitu, basi itakuwa ni Harry Kane.